Naomba nikuletee majina ya kike 50 ya Kikristo na haya yanakuwa yanaanziwa na herufi D. Natumaini utakaa na mimi mwanzo hadi mwisho. Karibu sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Jina la 50 ni Diana au Diana, maana yake ni mwanamke mwenye mwanga, nguvu na heshima. Debora maana yake ni mwanamke mwenye bidii, lakini pia huyu ni kiongozi. Kwa hivyo hili ni jina zuri sana kumpa mtoto wako. Dorcas maana yake ni mwanamke wa matendo mema. Hivyo akina Dorcas wengi wanaelekea huwa wanatenda yaliyo mema. Jina la 47 ni Daniela, maana yake Mungu ndiye mwamuzi wake, yaani yeye anamtegemea Mungu kwenye maamuzi mengi. Damaris maana yake huyu ni mwanamke mwenye heshima, mwanamke wa heshima ndo Damaris. Na jina la 45 ni Daphne, maana yake huyu ni mwenye ushindi, mwanamke ambaye anashinda ndio Daphne. Ukimpatia jina hili hapo mtoto wako. Doris maana yake ni zawadi na bahari ya baraka. Kwa hiyo Doris wana mtiririko wa baraka. Doreen maana yake hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hilo pia ni jina zuri kumpa mtoto wako wa kike. Jina lingine ni Darlene, maana yake mwanamke wa kupendwa sana. Huyu anakuwa anapendwa sana sana sana. Haya, namba 41 ni Desire, maana yake huyu ni mwanamke mzuri na anayetamanika au anayetamaniwa. Jina la 40 ni Davina, maana yake huyu ni mwanamke aliyebarikiwa. Tunaendelea, naomba ufuatilie video hii hapa mwanzo hadi mwisho. Jina la 39 ni Destiny, maana yake huyu ni mtu ambaye ana makusudi kwenye maisha yake, ni mtu ambaye anaishi akitazamia mbele. Damara maana yake ni mwanamke mpole, lakini pia ni mwanamke mwenye hekima. Na jina lingine ni Divine, maana yake ni mwanamke anayempenda Mungu. Unaweza akawa mtoto lakini akawa hampendi Mungu, lakini Divine basi hakika atakuwa anampenda Mungu. Diana maana yake pia ni mwenye neema na uzuri, hiyo ndio maana ya Diana. Na jina lingine ni Delfina, maana yake huyu ni mwanamke mpole sana. Wakina Delfina wengi kwa kweli nimeshuhudia kwamba ni wapole. Jina la 34 ni Dina, maana yake huyu ni anayetetewa na Mungu. Jina la 33 ni Dominika, maana yake huyu ni mali ya Mungu. Huyu ni mtoto ambaye anakuwa anategemea sana kwa Mungu. Drusila maana yake ni mwenye nguvu na rutuba. Kwa hiyo huyu atakuwa ana ongezeko kwenye maisha yake. Jina la 31 ni Dion, maana yake ni zawadi kutoka kwa Mungu. Dion. Jina la 30 ni Devora, maana yake huyu ni mwanamke mwenye juhudi sana. Kwa hivyo haya ndiyo majina ya kumpa mtoto wako ambayo yanakuwa na maana nzuri. Devina maana yake ni baraka za Mungu. Haya, jina la 28 ni Derola, maana yake huyu ni mwanamke mwenye neema na heshima tele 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 tele. Kwa hiyo Delora kwanza lina matamshi mazuri sana hili jina. Dahlia maana yake ni ua zuri na lenye nguvu. Kwa hivyo wakina Dahlia basi ni warembo, lakini pia wana nguvu. Dania ndio jina la 26, maana yake Mungu ndiye hakimu wake, yaani yeye makosa yake yote yatahukumiwa na Mungu.
Jina la 25 ni Dariela, maana yake mpendwa wa Mungu. Huyu anapendwa sana pia na Mwenyezi Mungu. Jina lingine ni Darina, maana yake zawadi ya thamani. Hivyo basi mtoto ni kitu cha thamani, unaweza ukampa mtoto wako jina la Darina. Deandra, hilo ndio jina la 23, maana yake ni huyu ni mwenye ulinzi wa Mungu. Mungu anatawala na yeye ndiye anayemtegemea. Jina lingine ni Derika, maana yake mwanamke kiongozi mwenye uwezo. Kwa hivyo haya nayo ni majina mazuri kumpatia mtoto wako wa kike. Deliz, maana yake mwenye furaha na baraka. Kwa hivyo mtoto wako afanyike baraka kwa wengine, basi muite Deliz. Jina la 20 ni Dianela, maana yake mwanga wa thamani. Jina la 19 sasa hivi ni Dailin, maana yake mwenye neema ya Mungu. Kwa hivyo unataka mtoto wako awe na neema, basi ukimwita Dailin mambo yatakuwa mazuri. Delani maana yake ni mtoto mwenye neema. Mtoto huyu amezaliwa na neema zake, hivyo Delani ni jina zuri kabisa. Darisha, hilo ndio jina la 17. Huyu ni mwanamke mwenye hekima. Na jina la 16 ni Damita, maana yake binti mdogo lakini pia ni mwenye thamani. Haya, jina la 15 ni Dana, maana yake Mungu ni hakimu wa haki. Mungu anahukumu jamani, lakini Dana anasema Mungu ndiye hakimu wa haki. Jina la 14 ni Dalia, maana yake tawi zuri la ua ndio linaitwa Dalia. Wow, jina zuri sana hili. Jina la 13 ni Darsel, maana yake ni mwanamke mwenye upendo. Unaweza ukawa na mwanamke lakini akawa hana upendo. Kwa hivyo Darsel. Dorelia maana yake zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo hii nayo ina maana nzuri sana. Dafrosa au Dafroza maana yake ni zawadi ya furaha. Inawezekana unapewa zawadi nyingi lakini hakuna zawadi ambayo imekufurahisha. Dagmar maana yake aliyezaliwa siku ya baraka na amani. Huyo ndio Dagmar. Natumaini unanisikiliza vizuri. Na Daviela maana yake ni mpendwa wa Mungu. Na jina lingine la 8 hii ni Dayara, maana yake ni mwanga wa matumaini. Haya, tunamalizia kwenye jina la 7 hapa sasa hivi linaitwa Danira, maana yake Mungu ni nuru yangu. Mungu wetu tunampenda na yeye ndiye nuru kwenye maisha yetu. Jina la 6 ni Deilisa, maana yake furaha mpya. Kwa hivyo hili nalo ni jina zuri kumpatia mtoto wako wa kike. Jina la 5 ni Dalisia, maana yake mwenye baraka nyingi. Majina haya ni mazuri na very very unique. Natumaini unafurahia. Jina la 4 ni Dariel, maana yake aliye chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maana yake. Na jina la 3 sasa hivi tunalo ni Daneila, maana yake Mungu ni hakimu wangu. Huyu yeye atahukumiwa na Mungu na sio na binadamu wengine. Namba 2, Damariel, maana yake Mungu ndiye nguvu yangu. Kwa hivyo yeye anategemea nguvu za Mwenyezi Mungu. Na jina la kwanza kabisa ni Darilyn, maana yake mpendwa mwenye thamani. Darilyn, mpendwa mwenye thamani. Kwa hivyo natumaini umefurahia sana, na naomba usiache kucomment hapo chini jina gani ambalo umelipenda.